Yo, 7 Media tuko Mbambadu Street, mitaa ya Mabibo, na vile vile pia unaweza ukapaita Nako Street. Na hapa nimekutana na mfalme wa mtaa mwenyewe. Kwa upande wangu ni mfalme wa mtaa kwa sababu ya muziki wa Singeli. Na nazungumza hivi kwa sababu ya mwanzo kabisa mimi nilikuwa mitaa kama ya Kigamboni. Nilivyokuwa mitaa ya Kigamboni pale nikasikia ngoma inapigwa. Nilivyosikia ngoma inapigwa, alikuwa ni jamaa wako na bodaboda pale. Nilivyosikia ngoma inapigwa moja kwa moja nikataka kujua huyu ni nani ambaye ana perform pale. Kwa hiyo nikauliza, nikaambiwa kwamba huyu ana perform pale ni Jay Combat. Nikaenda mitaa mingine tena ya Mbezi, siku moja nakutana na bodaboda mwingine ambaye alikuwa anapiga ngoma. Nikajisikia tu nauliza kwamba hii ngoma ni ya nani huyu ambaye ana perform, nikaambiwa ni Jay Combat. Jana ambavyo nazungumza pia niko zangu kitaani katika kibajaji, mziki unalia. Wakati mziki unalia nauliza huyu nani, naambiwa ni Jay Combat. Na hizo huyu Jay Combat ni Jay Combat. Moja kwa moja kusikia neno kama au Jay Combat, basi mimi ikanirudisha kule kwa wale Moto Combat wa kipindi kile. Alafu nikaja nikatizama kwamba sura si Moto Combat wa kipindi kile, au una uhusiano gani na wale Moto Combat wa awali kwanza?
Wale mimi sina mahusiano nao yoyote, ila baadhi kuna wengine walikuwa wadogo zangu kama Basra, mtoto wa Moto Combat yule, maana hata kuna kazi nilishafanya naye. Ila wao ni moto, mimi ni J kama J, si unajua. Na Combat nipo nao long time. Sema kwa sasa hivi kwa kuwa ngoma zishasebera tayari, watu kila mtu anasikia. Ndio maana time hii kila mtu sasa anaanza kuelewa nini maana Jay Combat, kila mtu Jay Combat, Jay Combat, lakini tupo kitambo tu.
Sawa sawa. Mimi ambacho kimesababisha sasa niweze kukutafuta ni jinsi ambavyo muziki wako umeenea mtaani. Nguvu ulionayo na sikuoni pia katika mambo sehemu mbalimbali wewe kama wewe, lakini muziki wako, na kuna kitu kimoja mzee mmoja ashaye kusema kwamba usiruhusu wewe kujulikana zaidi, ila ruhusu kazi yako ijulikane zaidi. Huu ni ukubwa ambao unauona kutoka kwako. Tumeanza lini hizi mishemishe za muziki wa Singeli?
Muziki wa Singeli huu tangia 2010 nipo nao mpaka time hii hapa. Yeah. Manake si unajua mimi mtaani Molo huko, yeah. Nipo na mapenzi kina Malota nilianza kufanya nao. Si unajua wakina TI kuna wapo wengine nishafanya na kina Duke huko town, nishafanya na Black, si unajua producer Mario long time 2016 kuna ngoma yangu nilifanya mchezo wa video. Yeah. Mpaka time hii bado ndo tunaendelea kwenye kusikia kwenye mazingira ya kazi kama namna hii. Yeah.
Hivi unavyoona kazi zako zinapendwa sana mitaani. Mimi nimepita sehemu nyingi sana ambazo watu wa usafiri wanazicheza hizi mpaka niashtuka naambia bwana huyu nani, nauliza anataja jina lako wewe.
Welcome to Mbambadu mwanangu, welcome to Nakos Street, welcome to Mbambadu area. Yeah, welcome mwanangu to mwanetu hapa familia Jay Combat. Tuko na msanii wetu Jay Combat mwanangu, ndo msanii wetu wa kitaa, ndo msanii wetu wa street. J J J, unifute machozi.
Lakini wewe hali halisi unaionaje kwa wewe?
Kwa mimi nasema namshukuru Mwenyezi Mungu kwani nilipotoka na hapa nilipofika tofauti. Uje kwenye kuanza kupiga show shilingi 30,000 hadi sasa hivi unamconvince boss show nataka laki 4 anakupa. Basi ni jambo la kushukuru kwa kuamini umemove kutoka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo tunachokifanya tunaamini kinapokelewa kama hivyo. Unajua kutokana tunafanya mziki mzuri ambao unaweza ukaburudika, unaweza ukajifunza kutokana na kazi ya kuisikiliza. Kwa hiyo bado tunaona ni haki yetu kupendwa. Maana mziki unasikilizwa na watu wengi, vijana, unajua wazee, unajua ndo akina mama, akina baba, akina bibi, akina babu, kutokana na kila tunachokifanya kama ujumbe. Kwa hiyo tunaamini sisi tupo kwenye mstari ulionyoka, na kikubwa tunashukuru support tunazipata kutoka kwa mafansi wetu kutoka mitaani, maana yake muziki wetu sisi ni Uswahilini asili yake.
Yaani kwa kiufupi Jay Combat sasa hivi ndo Tanzania. Kwa sababu yani Jay Combat kwanza ana mambo mengi mazuri katuandalia. Ana albamu kasema anapandisha wiki ijayo. Ni albamu nzuri inaitwa Sound of Africa. Kwa hiyo tujipange wasikilizaji, ni vitu vizuri sana katuandalia, kaimba vizuri sana. Yaani tusichoke kumfuatilia kwa sababu yeye ndo trending. TikTok ukikaa ukiangalia tumesapotiwa na watu wengi kwa nyimbo zake nzuri.
Yaani kuhusu kusema sisi tunamwombea maisha mema kwa sababu ni msanii ambaye tunamkubali, tunamuappreciate kwa sababu anaimba vitu ambavyo tunamuelewa. Yaani tunampenda sana, tunamuappreciate, tunamwomba Mungu pia awe msanii mkubwa kati ya wasanii pia waliokuwepo walomtangulia katika hii game.
Yani tunamwombea Mungu sana kwa sababu ni mtu ambaye anaimba vitu tunamuelewa. Tofauti na wasanii wengine kama hao wanaojiita kina 45, sijui 45 wanajiita sijui Double Killer. Ni msanii lakini mimi simuelewagi tungo zake anazoimba. Huyu dogo Jay Combat nimetokea kumuelewa sana kutokana na tungo zake anazoimba, yani hata mtoto mdogo unaweza kumuelewa anachokiimba huyu Jay Combat.
Kwa hiyo Jay Combat ni msanii mzuri ambaye anahitaji apate nafasi nzuri zaidi. Ametuandalia pia ana collabo na Baddest. Ehe.
Aha, naisubiri kwa hamu.
Hiyo ilikuwa ni surprise, lakini tupo katika mchakato.
Mwanetu ana kipaji, anajua sana. Unajua na sisi tunamsupport. Tutamwombea Mungu tu kwa sababu anafanya vizuri. Nyimbo tunasikiliza kibabe yani. Watu wajipange kweli kweli yani. Wajipange na watu waje wamsupport. So sisi watu wengine wakubwa, media zenu hizo sana ni ndo support ndo kutoka. Si unajua maisha. Kaka.
Na kuona uko mtaani, lakini tunatoka vipi sasa kutoka hapa mtaani na kuhakikisha kwamba pale mainstream tunafanya vizuri, au na wenyewe pia wanatukubali, au kazi zetu sisi tunazifanikisha? Changamoto ni nini mpaka sasa hivi?
Changamoto zipo. Maana umeona kama mimi msanii tem kama ile ilikuwa natakiwa nipate manager, si unajua kuja kunistandia mazingira yangu. Ya, na ukiangalia wengi sio kwamba kuwa na manager ndo kuwa superstar kutoboa kufanya mazingira gani. Si unajua mimi kwa sasa hivi ni kikubwa ni naendelea kuomba support kwa mafans wangu wanaoendelea kunisupport kwenye muziki wangu. Si unajua
Anajua sana mwanetu.
Kuna tofauti gani kati ya muziki wa Jay Combat na muziki wa singeli wengine? Tofauti unaweza ukazungumzia wewe?
Watu wengine singeli nyingine ni singeli tu, lakini je, singeli melody, yani singeli melody, singeli ambayo unaisikilizika, yani singeli.
Jay Combat yani anachoimba yeye unamsikiliza na unamuelewa. Alafu tofauti ya wasanii wengine wanaimba sawa, lakini nyimbo zao kuwaelewa inakuwa ni vigumu, kwa sababu siwezi kumtukana kama kuna nyimbo moja imeimbwa hivi anakwambiaje, kipande kimoja naweza nikakimba kidogo, anakwambiaje, sikia sijui Mama Amina, nikikufuata tena mbinguni na kufuata tena na kuua. Sasa yani hata ukikaa huo mstari ukiudefine yani katika majibu yako huwezi kuuelewa. Lakini Jay Combat ana mstari mmoja ambao nikikupa mwenyewe hata kama unausikiliza utakuingia ndani ya kichwa kwako. Anakwambiaje? Kisinge kwepo kifo ningeishi milele. Yani kuna nyimbo fulani wewe mwenyewe ukizisikiliza blaza unakuwa unatamani yani uendelee kuzisikiliza, lakini kuna nyimbo nyingine hazina maadili, wanatukana, sijui nikisema Mama Amina. Lakini Jay kusema kweli, tangia na usikiliza mziki wake sijawahi kusikia neno la matusi la aina yoyote, na hata kama atatukana tusi basi ujue itakuwa ni msamiati ambao wewe mpaka ukielewa kama hili tusi basi ujue umekwenda school.
kikubwa kama hivi tunafanya kazi, kazi zinawafikia watu, shows zinaingia, ugali unaingia. Kwa mimi kama mimi nitaendelea na kujiwekeza kwa kidogo ninachokipata ili niendelee kukuza nilichokuwa nacho. Yeah.
Sasa hivi tunaona kuna wasanii kibao ambao wanakuwa wanashiriki katika matamasha makubwa makubwa. Kwa mfano hata Kizimkazi kule tumemwona Sholo Mwamba, watu wakina Dulla Makabila pia wanakwenda katika majukwaa yale makubwa makubwa. Kuna maoni ya watu ambao wanazungumza kwamba kwa asilimia kubwa mziki wa singeli umekuwa kama wa mtaa sana au umekuwa kama una uhuni sana. Lakini kuna baadhi ya wasanii ambao tunaona katika majukwaa hayo makubwa. Wewe unavyoona wasanii kama wale wakina Dulla Makabila au kama wakina Sholo Mwamba wanakuwa katika yale matamasha, na wewe ni msanii ambaye mtaa unakukubali, huwa unakuwa unapata hisia ya aina gani kuwaona wale wako pale? Tunamalizia kwa ujumbe kutoka kwako, au una lipi la kuhitimisha mazungumzo yetu haya mafupi mimi na wewe kwa leo?
Mimi kubwa labda kumbless tu brother wangu Alifai Mwenga, si unajua Baba Haisam, Baba Zula, si unajua respect sana kutokana nguvu aliyoitumia, maana ndo sometimes sielewi brother anastandia sometimes mdogo wangu bwana hivi hivi. Bwana miteni wewe enda studio ka force. Unajua karekodi kazi kafanya nini? Ya, kwa siwezi kumsahau naye pia ni mchango kwangu mojawapo. Kwa sharuti sana nampa brother. Kwa kikubwa mdogo wake anaendelea kupambana, aendelee kunisupport kama kawaida, si unajua tuendelee kumuomba Mungu kwenye utafutaji wetu. Yeah.
Jay Combat, mfalme wa singeli wa mtaa.
Imekuwa vizuri kuzungumza nawe siku ya leo.
Asante, asante sana kiongozi.
Sasa hivi nataka nipige story na wanao. Bwana, nipige story na wanao kidogo hapa pia nisikie wenyewe wanasema vipi. Au sio? Kila la heri mwanangu, na mimi na kuona mbali sana. Uwezo mkubwa sana unao. Nyimbo 300 si mchezo. Sana.